Rais alipokuja Mandera, alipokuja Wajir na alipoenda Garissa, safari yake ya kwanza aliambia wazee, viongozi, wamama, kikao ya jioni ya kwamba hamukunipigia kura, lakini kwa vile nyinyi ni watu wangu wafugaji, serikali nimelete, sasa ni kazi yenu kulinda hii serikali. Mko tayari kulinda serikali ya Mheshimiwa William Ruto? Mko tayari? Kura kipande, yeye alisimama kiwanja ya Korehe akatoa ile vetting ya miaka 60, akasema mtoto wa Msomali na mtoto wa Mkikuyu na Mkalenjin na Mjaluo wote watapewa kipande sawa kama Wakenya. Alifanya hakufanya? Alifanya hakufanya? Alisema tangu dunia imeanza, sisi watu wa hapa, Your Excellency, mababu zetu, baba zetu, twakituma sisi shule huko Nairobi, walikuwa wanasema mnaenda Kenya. Wewe tiki mambo ya Madaraka Day na Jamhuri Day, sisi tulikuwa tunaona kwa TV, wale ambaye wako na TV ambaye ni wachache. Umekuwa rais wa kwanza, rafiki wa kwanza kuleta Kenya mzima, hata mabalozi kesho hapa Wajir, ili washerekee, ili tukifanya sherehe Kisumu, tukifanya Eldoret, tukifanya Machakos na tufanye Wajir, ili Kenya iwe sawa. We are indebted to the leadership, and we want to confirm to all and sundry that the President William Ruto, the only crime he has committed to some people somewhere is because he said Kenya must be one. People must be treated equally. Ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa maendeleo, ubaguzi wa ukabila,